Taarifa kutoka huko nchini Tunisia inasema kwamba majaji wafutwa kazi kwa tuhuma za ufisadi na kulinda magaidi. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba hali ya kidemokrasia na utawala huko nchini Tunisia inaendelea kuwa tete mara baada ya rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Kais Saied kuwafuta kazi majaji wapatao 57 akiwatuhumu kwa makosa ya ufisadi na kulinda magaidi. Aidha, Rais Kais Saied ambaye mbali na kuvunja bunge lililochaguliwa na wananchi aliweka kando katiba ya mwaka 2014 na kuingilia tume huru ya uchaguzi, ambapo amesema kwamba aliwapa nafasi kadhaa na kutoa onyo kwa muhimili wa mahakama kubadilika. Awali wananchi walionekana kuunga mkono maamuzi ya Rais Saied, lakini hasira dhidi yake imekuwa ikiongezeka kutokana na mfumuko wa bei, changamoto za ajira na kudorora kwa huduma za kijamii. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.